E bwana mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Tumeshuhudia Simba ikipoteza alama mbili katika dimba la Majaliwa pale Ruangwa mkoani Lindi baada ya kulazimishwa sare ya 2-2 dhidi ya Namungo FC. Katika uwanja wa ugenini Simba imepoteza alama mbili, hivyo kuendelea kujiweka katika mazingira magumu, hasa pale ambapo inapopambania nafasi ya pili ili iweze kushinda ligi ya mabingwa barani Afrika, iweze kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu ujao. Azam FC ipo nafasi ya pili, hivyo Simba anazidi kudondosha alama ambazo zitamweka kwenye hali ngumu ya kuweza kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika endapo atasalia nafasi ya tatu. Simba inahitaji kuboresha kikosi chake, Simba inahitaji kufanya mabadiliko makubwa ili iweze kufikia yale malengo ambayo wamekuwa wakijiwekea, lakini pia iwe Simba ambayo inatisha kwelikweli kama miaka ya nyuma. Ahmed Ally ambaye ni afisa habari wa klabu hiyo, baada ya kutamatika mchezo huo, Ahmed Ally anasema kwenye kipindi hiki ambacho unahitaji jeshi lako kamili kwa ajili ya mapambano, bahati mbaya sehemu kubwa ya wanajeshi wako ni majeraha pamoja na sababu nyingine, lakini hili ni tatizo jipya linalotudhoofisha hivi sasa. Inshallah jopo la madaktari wanapambana kuhakikisha tunapunguza idadi ya majeruhi ili warejee kuipambania Simba yetu. Poleni familia. Hayo ni maneno ya Ahmed Ally akizidi kusema kwamba majeraha, wachezaji ambao wana majeruhi wamekuwa wakiandama klabu hiyo na kutokupata matokeo mazuri pindi wanapokuwa wakichuana, hivyo majeraha yanapelekea kutokufikia malengo ambayo wamekuwa wakijiwekea. Endapo wachezaji watarudi na kuwa imara waliopo majeruhi, basi timu hiyo itaanza kufanya vizuri na kuweza kushinda michezo ambayo imesalia, lakini pia na kufanya vyema hasa katika kipindi hichi ambacho wanatakiwa wapambane ili waweze kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika, kwani wapo nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara NBC. Vita ya nafasi ya pili ni kali kweli kweli. Hayo ni maneno ya Ahmed Ally akisema majeruhi ndo yanawaandama, ndo maana wanacheza kwa kiwango cha chini kabisa. Nini maoni yako kwa hiki ambacho amekiongea Ahmed Ally, lakini pia wapi hasa Simba inatakiwa irekebishe ili iweze kufikia malengo, lakini pia na kuwa timu yenye ushindani zaidi barani Afrika? Tuandikie kwenye upande wa comments, lakini pia kama bado hujasubscribe basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.